Time sasa hivi wanapeana mawaidha hapo. Nimemwona Mchizi Mox, mafundi kibao kama unavyoona bwana. Stamina, mambo vipi mtaalamu?
Shwari.
Kama kawa.
Wema.
Viatu vinne nne mzee wangu.
Hichi kipya kwa hiyo kinaniumiza huko.
Kipindi cha kwanza bwana umemfanya kocha wa timu pinzani aongea, anasema angekuwa na shaba angekupiga kichwani.
Sababu si mpira tu, kwani vita? Hamna. Sisi tunafanya mazoezi. Yaani unavyoona hapa watu wote ukiachana mbali na kazi ya usanii, watu wanapenda mpira. Kwa hiyo jioni watu wapo kwenye viwanja vyao huko wanafanya mazoezi. Kwa hiyo tunajitahidi kujikimbiza kimbiza kidogo.
Ndio. Kipindi cha kwanza umelitawala sana dimba kwa namna ambavyo umecheza. Watu walikuwa mara kwanza wamekutazama, walikuchukulia hizi sana bwana, Stamina ukimwangalia mwili wake kidogo, lakini unaonekana mwepesi sana. Siri ya kuwa mwepesi ni mazoezi mengi sana ama mnacheza mechi nyingi zaidi?
Mazoezi. Mimi napenda mpira. Mimi ukitoa mambo ya mziki, mpira ni kitu changu kingine ambacho nakipenda sana. Kwa hiyo mimi mpira nacheza sana. Sema tu nilisimama kidogo kwa sababu hapa katikati nilikuwa na majeruhi ya nyama za paja. Kwa hiyo ndio maana hata sasa hivi nina kimwili mwili. Lakini kwa sasa hivi
Nyama za paja.
Kwa sasa hivi
Piga pasi ya upendo sana bwana.
Huyu kwanza kabla hajatoka kwao lazima nipigie. Blaza upo? Nikimwambia nipo ndo anakuja kwa sababu anajua nikiwepo lazima afunge.
Shangilia kama Ronaldo.
Sio kama mkaona hivi kama anafunga kila siku. Ni nadra, imetokea tu yani hivyo. Sisi hatuna rekodi naye ya magoli sisi.
Ndio bwana, mnaenda Rwanda, chama lako la Young Africans linaenda Rwanda. Vipi bwana, kwa namna performance yao ambayo umeitizama katika hizo mechi chache za ligi kuu soka Tanzania bara, lakini mchezo wa awali ya ligi ya mabingwa mnaenda kucheza na Merreikh. Unaona mchezo wa namna gani?
Mchezo mzuri kama yani unajua ukisha kuzungumzia Sudani. Sudani blaza, mpira upo. Kama unakumbuka bwana, ndio huko huko hata wale Al Hilal Omdurman wale ndio waliotufanya sisi tusicheze Champions League msimu uliopita. Si unanielewa? Kwa kule boli lipo, sio kwamba boli hamna, boli lipo. Lakini sema kwa Yanga sasa hivi, Yanga imekuwa bora sana.
5G.
Yani bora sana. Yani Yanga iko sawa. Kwa hiyo mimi ikitokea hatujavuka nitasikitika kwa kikosi cha Yanga walichokuwa nacho. Wana quality players.
Na unafikiri inawezekana? Ikatokea hicho ambacho
Inawezekana kwa sababu Al Merreikh wenyewe sasa hivi hawako vizuri. So Al Merreikh wale hawako vizuri na wenyewe hapa katikati bosi wao nasikia bosi wao waliwakimbia wale na wenyewe. Kwa hiyo na wenyewe wamepitia kipindi cha shida hapa kidogo. Kwa hawezi kuwa na quality players wa hivyo. Mimi nadhani utakuwa mchezo kwa upande wa Yanga tu.
Pacome Zouzoua ama ni nani huyu? Maana yake tunaona alikuwa Skudu Makudubela.
Huyu Skudu Makudubela.
Bwana vipi mtaa?
Kama kawa mzee wangu.
Tukiona bleach watu walikuwa wanauliza yule Pacome umemwiga Pacome, unajua unawekaga muda mrefu.
Mimi muda mrefu sana naweka.
Yaani kiufupi Pacome kamwiga Fobi.
Yaani Pacome
Kifupi
Pacome kamwiga Fobi.
au vipi?
Pacome kaangalia, kwani alikuwa angalii mechi mechi? Kaniiga mimi. Lakini hata hivyo tunafanana, nilikuwa naona picha nyingi nyingi zinaunganishwa kama nimefanana na Pacome, yani kama tumefanana sana.
Ndio. Mnafanana vipi kwa maana ya sura, muonekano au performance?
Pacome anafanana na Fobi.
Yaani Pacome anafanana.
Pacome anafanana na Fobi, sio Fobi anafanana na Pacome.
Mtaalamu kabisa maestro. Bwana umempiga mtu kikanzo akakupiga kama nani vile bonge moja la buti.
Fundi kabisa. Kawaida, nimezoea. Duniani mtu anayeongoza kupigwa buti ni Messi, anafuata Cristiano Ronaldo, watatu mimi.
Watatu duniani.
Duniani. Kwa kupigwa viatu.
Ndio.
Wenyewe mmeona hapa nimepigwa viatu vingapi tangu mpira uanze.
Bwana wewe, mimi najua wewe mtaalamu pale Simba Sports nani yani unamwona bwana katika eneo la mbele Miquissone, sio akina Klamo akina nani.
Yeah.
Yaani analegea legea namba yake unachukua bila upinzani.
Mimi nachukua namba sehemu yoyote mzee wangu.
Hata kwa Konde Boy.
Yaani sio tu Tanzania, hata nchi za nje mi namba nachukua.
Nyanyuka bwana mzee wangu. Hata nje ya nchi.
Timu yoyote mi namba nachukua. Uhakika.
Vipi Yanga Afrika bwana, Rwanda kule unaenda manake tumeona bwana Yanga Axem nyimbo limebamba na tumeambiwa hapa kupitia peji ya Ally Kamwe inaenda kuzinduliwa pale Rwanda Pele Stadium.
Yeah, ni kweli. Of course inaenda kuzinduliwa pale Yanga Fans Anthem, kwa sababu ya kwanza ilikuwa Yanga Champions Anthem na sasa hivi kuna Yanga Fans Anthem. Ni bonge moja la ngoma litaenda kuzinduliwa Rwanda. Mi nataka iwe surprise. Sitaki kuambia hapa kama nitakuwepo au sitakuwepo, ila ni just surprise.
Ya timu ya taifa ile trend. Nataka nijue unapata wapi hizi idea au yani kutunga hizi na zote zinabamba. Yani kitu gani ambacho unazingatia ukiwa unatunga? Kwa sababu kutunga nyimbo ambayo ya kwenda kwa watu wa mpira ni na ikatrend ujue ni kitu kigumu.
Kweli ni kitu kigumu sana. Of course namtegemea sana Mwenyezi Mungu. Yaani mimi ninapotaka kufanya kitu namshirikisha Mungu. Ndio maana unakuta kuna kipindi mwenyewe huwa anashangaa, nimepata wapi idea ya mziki? Nimepata wapi idea? So nashukuru Mungu, Taifa Stars Anthem inaendelea kufanya vizuri, watu wa download kila sehemu, na nafikiri soon kuna matokeo yatatokea ya Taifa Stars Anthem. Video yake soon inakuja.